Ah, jana ulikuwa vyuma mwanangu. Sio mchezo. Ah! Vyuma vyuma nige kiberiti ni washa. Vile mwanangu vinakuwaga vina boost kinoma akili. Oh. Adua unywa soda gani? Hapo ni mtoto wa jana vipi wewe? Ile piskali ile ina matako fulani nyeupe ile unaijua ile? Uijui? Ya, wewe na bwana mdogo wangu baridi basi. Mm. Ah, babishu umenigia hii hapa. Hii hapa. Baridi. Hapa bwana hapa sidi nipigie na ule dadi ule. Nipigie na mwanangu ule. Hizo ndio. Mambo. Ah, safi zamani. Moshi kidogo, unisamehe. Unaelekea?
Naenda pale kwa mama Mzee.
Ah, okay. Umependeza.
Asante.
Unaitwa na?
Mira.
Mira. Okay, una jina zuri. Mimi naitwa KEVOO. Ah, samahani kwa kukuchelewesha. Sawa. Ila kwa jinsi nilivyokuona naweza nikaa na mazungumzo na wewe mafupi sana.
Sawa, unaweza kuongea tu.
Unaweza kanipa muda wako.
Mm.
Yaani nilivyokuona sawa. Ah, yaani nimeshtuka sana na nimetokea kukupenda. Serious. Yaani nimetokea kukupenda. You so beautiful girl. Yaani ni mwanamke anisikilize.
Mbona ghafla hivi?
Sawa, najua unajua ni ghafla, lakini hii ghafla nimekuelekeza yangu ya moyoni, unajua? Yeah. Yaani kwamba mimi nakukubali na kupenda ni kinyamo. Unajua? Eh. Kwa hiyo cha kufanya subiri kwanza ni mtoto mkali bwana. Siwezi nikawa navuta vuta moshi ukanokea moshi. Kwa ndo kama hivyo mshikaji wangu. Serious mimi nimekupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Unajua hata nikiwa na wewe, nikiwa sehemu nyingine, yani unajua na mimi napata sifa na mwanamke mzuri. Unajua sijai kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Na ndio maana nilipokuona tu first nikaona nikusimamishe nikwambie ukweli wangu. Serious nakupenda.
Unajua nini? Nyie wanaume wa sasa hivi mnakuwa waongo. Unaweza kusema unampenda mtu, kumbe tayari unakuwa na mtu wako.
Hamna.
Yaani hiyo mambo yani inakuwa inakata sana watu.
Hamna. Yaani kiukweli umeona mimi hapa? Mimi hapa na unaponiona mimi mwenzio. Mimi si cheat kabisa. Yaani kabisa. Na sio kwamba nimekupenda tu kwa kukurupuka eti nimekuona nimekupenda tu, hamna. Yaani wewe mzuri. Sio, umenielewa? Yaani wewe mzuri. Ndio maana hata leo kukupotezea time hapa naumia sana, lakini natamani niendelee kuongea na wewe mchumba.
Mimi sikia nikwambie. Mimi sitaki kuja kuingia kwenye mahusiano na wewe nikaanza kupata shida za wanawake wengine.
Nisikize, nisikize, nisikize mimi, nisikize mimi.
Mimi sitaki kabisa.
Mimi sitokutesa. Haki ya Mungu tena.
Basi sawa. Naenda pale hivi, nikirudi nitakucheki.
Ah. Au vipi?
Maana simu yangu nahisi nimeiacha ndani.
Au umeacha ndani? Kweli mimi nakusubiri pale basi.
Sawa basi narudi sasa hivi.
Ah, poa.
Ila usinidanganye.
Ah. Kumbe hajazima bwana.
Wewe ni yule yule wa kusmata, nipo na Nguto sasa, hawataamini.
RTJ Nguto.
Sikia, We fanya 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 fanya, we fanya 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 fanya, watachaka.
Yeah.
Ah, ule mtoto mkali bwana. Ah. Mtoto mkali kidogo yule. Yule akirudi lazima nichukue namba yake.
Kaka.
Yeah?
Nimechoka sana. Mambo kwanza.
Poa mzima?
Mzima sijui.
Ah, mimi niko poa kabisa. Nini shida?
Yaani kuna mkaka namuulizia hivi anaitwa Kusmata. Eh, nimeambiwa huyu dalali wa vyumba.
Ah. Ah, okay.
Sasa yaani nilikuwa namtafuta afu namba zake sina sasa.
Ah, kwa unataka chumba?
Yaani mimi nilikuwa na shida na chumba, yani wiki nzima nahangaika. Ndio mtu kanifahamisha nije mtaa huu hapo.
Ah, wewe basi usiwaze, mimi dalala kusmata mimi namjua vizuri tu, namjua vizuri na naweza nikakupeleka. Umeona kama mitaa hii hapa, ukinyosha nayo mbele kuna njia kushoto. Sawa, ukinyosha kushoto kuna kibango kiandika kabisa dalala kusmata.
Na namba kaandika.
Ameandika namba fresh, lakini samahani, samahani kama utojali. Ujue bwana, ujue wewe ni mwanamke mzuri sana. And serious, yani wewe ni mwanamke mzuri, yani so beautiful. Yani ujue sijaamini kabisa ulipokuja hapa nikaona kama malaika kanitembelea chapu. Mimi naitwa Kevo. Unaitwa na?
Na
Na, okay. Basi sawa, sawa. Wewe cha kufanya mimi hapa mimi, sawa, mimi sina mwanamke. Na nilivyokuona wewe na uzuri uliokuwa nao sio mbaya
kweli, maana nyinyi mnajulikana.
amna, wewe ungenipatia namba yako ya simu afu tukawasiliana. Kwa hiyo yani tukawasiliana, nikaa nakupigia tunaongea eh. Wewe si una nini? Si unapanga mwenyewe au kuna mtu unapanga naye?
Amna, naishi peke yangu.
Peke yako. Basi sawa. Wewe 0
6 23 00 88.
Basi sawa, mimi nitakucheki mchana.
Mimi naondoka. Nashukuru sana.
Ah, Mary, nisikilize.
We koma wewe.
Mary. Umesikia nani? Nitakucheki.
Subiri kwanza.
Nitakucheki.
Tulia. Yaani ninavyokuangalia hivyo ulivyo, huendani kabisa na hizo tabia. Kwanza mtu mwenyewe mfupi, afu unahangaika na wanawake huwawezi. Ndio kwanza nimeweza kuuliza chumba, hata kupanga sijapanga.
Ah, yule pale.
Vituko kama hivi vishaanza.
Ah, umeona yule pale yule.
Yule pale nini? Mdada watu anaonekana ndio kwanza mtu wa kumtongoza unamdanganya. Alafu mimi utaniweza.
Yaani
Huyu bichi ile wewe tena ukome. Mimi nimekuja mtaa kuangalia chumba, sija kutoka wanaume, umesikia?
Da, nimeharibu kweli hapo.
Da ndio hiyo.
Lakini ungenisikiliza, yaani umesikia yule pale mimi sina mahusiano naye yoyote, yani serious, mimi nimekupenda wewe, mtoto kazi, mtoto mzuri wewe.
Umeharibu nini? Fanya hivi, mimi sikutaki. Naomba tena namba yangu, naomba nifute. Toa password, toa. Toa password. Shika. Tena ukome. Yaani ukiniona kwa mara ya pili, ukome kuniita. Tua lile.
Tafuta kweli. Ulo.